Moja moja kwa ajili ya kuokoa muda wetu, kwa sababu mwili pia utakuwa unaelekea airport baadaye, kwa tunaenda na muda kidogo. Mwakilishi kutoka wasanii wa Bongo Movie Steve Nyerere, karibu kwa ajili ya kuzungumza. Na wakati huo mwakilishi kutoka wasanii wa Bongo Flava Joe Makini, ukiwa unasogea kwa ajili ya kuzungumza. Mwakilishi wa marafiki wa 777 unasogea pia kwa ajili ya kuzungumza.
Na watu hawavifahamu. Tukalikubali wazo lake na kwa kweli alitendea haki. GADNA alikuwa na uwezo wa kuichambua na kuizungumza, na kwa sauti yake ile hakuna ambaye hakuweza kuitambua, na tuliona majibu yake kwa jinsi ambapo bidhaa iliweza kukubalika kwenye jamii. GADNA kwa upande wangu binafsi alikuwa rafiki. Hakuna mtu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa namjua mimi, lakini ni very simple, humble kama GADNA G. HABASH. Kwa kweli, kwa binafsi yangu napenda kuungana na wenzangu wote kusema tumefikwa sana na msiba huu, tumesikitika sana, lakini na mimi binafsi napenda kuunga mkono maneno ya kaka yangu Sebo kusema tusherehekee maisha ya GADNA. GADNA amefanya mengi, ameacha alama. Siku za karibuni tumekuwa tukikumbushwa kwamba maisha yetu haya ni hadithi tu. Sasa tunaitaka hii hadithi yetu iwe vipi? Kwa hili ni somo jingine kubwa sana ambalo tumelipata kwa ndugu yetu GADNA. Yanayoelezwa kwa GADNA kwa kweli ni tosha kusema mwenzetu ameitengeneza hadithi yake vizuri sana. Basi ndugu zangu, naomba niwape pole sana kwa msiba huu. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana sana Baraka kwa
Kurudi nyumbani. Hivyo taarifa hii ilinishtua mimi sana, lakini pia na marafiki wote ambao tulikwenda pamoja kumtazama GADNA. Nisiongee sana, niishie kwa kuzidi kuwapa pole tena. Kipindi hichi kigumu sana. Niwaombe sana mumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Kwa sisi Waislamu tunasema inna Allaha ma'asabirina, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana, shukrani.
Asante sana. Baada ya hapo, mwakilishi wa G Brothers, karibuni sana kwa ajili ya kuzungumza chana. Karibuni sana. Sebo, karibu.
Na tushirikiane sala ya neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Niwatakie safari njema. Mungu awatunze. Amen.
Chini, chini.